Mambo vipi mtazamaji wa MK Habari? Kunako kimataifa kwenye entertainment, habari kubwa ni kesi ya P Diddy ambayo updates ni kwamba imebadilishwa jaji, amepewa jaji mwingine, jambo ambalo limeizua pia maswali mengi na utata umeendelea kuwa mkubwa kuhusiana na kesi ya P Diddy. Kesi ya shirikisho la makosa ya jinai biashara ya ngono dhidi ya Sean Diddy Combs imepewa jaji mpya bila kutajwa sababu zilizopelekea jaji kubadilishwa. Siku ya Alhamis, notice katika hati ya mahakama ilionyesha kesi hiyo ilikabidhiwa kwa Judge Arun Subramanian ambaye aliteuliwa kwa mara ya kwanza na Rais wa Marekani Joe Biden mnamo 2022 na kuchukua benchi mnamo 2023. Kwa hiyo hii ya kubadilishwa jaji bila kutoa sababu za msingi limefanya watu wengi wajiulize imekuwaje? Mbona kama kesi imeanza kuwa na kizungumkuti? Kwa nini jaji abadilishwe bila taarifa? Na wengi wanasema labda kuna issues zinaendelea behind ya hii issue. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comment pia usikie wadau wanasemaje kuhusiana na kesi ya mtu mzima P Diddy. Huyu hapa anasema jaji yumo kwenye list ya Diddy. Anasema kesi yake kuna ubaguzi wa rangi ndani yake. Jamaa amecomment hivyo. Anasema limeshamwaga noti hilo li jamaa. Anasema huyu mwamba hawezi fungwa, anasumbuliwa tu. Anasema ni nzito sana, apewe kabudi. Haya, huyu hapa anasema mwamba kashindikana huyu. Anasema jaji kautaka. Anasema it's impossible, I am millionaire. Okay. Anasema muhindi tena. Watu wanashangaa jaji kupewa. Anasema Diddy alipita na jaji wa kwanza, nyie huyu jamaa ni kiboko sana. Anasema huyu kajaa kwenye mfumo, yani watampeleka mpaka aseme. Mdau anauliza hapo sababu ni nini? Huyu hapa anasema watu wa Instagram kama okay, sawa. So hii ya jaji kubadilishwa katika kesi ya mtu mzima P Diddy, Puff Daddy kuhusiana na kesi ambazo zinamkabili imekuwa trending sasa hivi na watu wengi wanajiuliza ni kwa nini imetokea kitu kama hiki, na huyo jaji zipi sababu zimepelekea jaji huyo mwingine kujitoa kwenye kesi, wakati kesi watu wengi wanaifuatilia na wanatamani kujua kile ambacho kinaendelea. Kwa upande wako unaona nini ambacho kinaendelea kwenye kesi hii ya Diddy? Tuachie hapo ujumbe wako, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.